Nisiongee maneno mengi kwa sababu kila mtu anasubiri, bwana, hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 4 55. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndo thamani ya mkataba wa M-Bet na Simba kwa miaka yote mitano. Na kama CEO alivyosema kwamba kuna incentives nyingi sana ambazo Simba atakuwa anapokea kutoka M-Bet. Kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na Simba kuanzia Simba Day ambayo ni tarehe 8. Tunatoka hapo tuna zile annual general meetings, kuna awards ambazo tutakuwa tunashirikiana nao, na hii yote ni kwa entice wachezaji wetu waweze kucheza, kwa sababu sisi kama M-Bet tunawasupport wao, na tukiona wao wanashinda ni faraja kwetu. Kwa kumalizia niseme tu kama Ahmed alivyosema, Simba is the biggest sporting club in Tanzania. No doubt about that. Simba is among the top 10 clubs in Africa. No doubt about that. Why not partner na Simba? Why not partner na mtu ambaye unajua kabisa anakupeleka na wewe mbali? Kwa hiyo mnavo fly, we fly together. Na hii ndege yetu sisi na Simba tumeitake off kuanzia leo, na umma utambue kabisa kwamba we are here to stay. Hiyo ni miaka mitano, lakini baada ya miaka mitano we will be here na hatuondoki. Kwanza ukiangalia rangi zetu zinashabiana. Why not? Eh? It's all about red and white. Au sio? So ni faraja kwetu sana sana sana, na naamini kabisa umma wa Tanzania wataweza kuelewa ni kwa kiasi gani football industry ya Tanzania inabadilika. Sisi kama M-Bet tuko tayari kuichukua football scene ya Tanzania na kuipeleka juu, na the best partner hakuna mwingine zaidi ya Simba. And tunafurahi, we cannot wait to get started, au sio?
Za mchana bibi, wajumbe wote ambao uko hapa, wadau, waandishi wa habari, wageni waalikwa. Kwa awali ya yote, nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hapa. Leo ni siku kubwa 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 sana, ni siku ya kihistoria, sio tu kwa Simba but pia kwa M-Bet. Ni mara ya kwanza kuona mkataba mkubwa yenye thamani kubwa kwa kampuni mbili za Kitanzania zinaungana leo, M-Bet na Simba Sports Club. Ukiangalia shareholders wa M-Bet, ukiangalia shareholders wa Simba Sports Club wa Tanzania wanaungana kuwekeza kuendeleza mpira wa miguu wa Tanzania. Ahmed ametoa ufafanuzi kwamba leo tunazindua mkataba wetu, tunatoa mchanganyo wa mkataba na thamani ya mkataba. But kikubwa lazima tuelezee why tumefika hapa. Ni kweli kwamba kulikuwa na wadhamini wengi. Ni kweli kwamba hii process tulianza mwaka jana mwezi wa 11. Tulikuwa napokea ofa mbalimbali, but swali kubwa ni why M-Bet? M-Bet wameweza kukidhi mahitaji yetu. M-Bet ni kampuni kubwa kuliko nyingine kwenye betting industry ya Tanzania. Simba Tunajivunia kuwa klabu kubwa Tanzania na klabu bora kwenye kanda wa Afrika Mashariki. Na hivi karibuni unaona kwenye CAF mchezaji wetu Pape Ousmane Sakho amepewa tuzo ya goli bora. Unaona namna ya Simba tunavyoheshimiwa kwenye mashindano ya kimataifa mpaka tumenyanyua nchi kuwa na timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Na leo hii tunaposhindana kwenye mpira lazima tujihusishe na kampuni ambao pia ni washindi kwenye idara yao. Na M-Bet, they are the biggest, they are the strongest. Na bahati nzuri kuna wadau leo wa TRA na Gaming Board wanaweza kuthibitisha kile ambacho nasema. Simba wants to be associated with the biggest and the best in the industry. And this is why we have partnered with M-Bet. Simba tunataka kujihusisha na kampuni kubwa na bora kwenye industry yoyote. Ndio maana tumejihusisha na M-Bet. Ya pili ni thamani. Tuliongea thamani. Kulikuwa na kampuni mbalimbali, but kukidhi mahitaji ya Simba, M-Bet wametika. M-Bet wameona thamani ya Simba, wamekidhi mahitaji yetu yote, sio tu kwenye revolving fund, pia kwenye bonuses, pia kwenye incentives, pia kwenye event mbalimbali ikiwemo Simba Day. Wamekidhi mlisha youth team inajumlisha timu ya wanawake. Hii ni mara ya kwanza kuona udhamini mkubwa ambayo iko 100% focus kwenye senior men's team. Leo Simba tukiamua kutafuta mdhamini wa Simba Queens au Simba Under 17 au Simba 20, tunaweza kuanza ukurasa mpya na M-Bet. Tunaweza kuanza mazungumzo mapya kwa sababu kila team ina thamani yake. Simba Queens unaona wako kwenye mashindano ya kimataifa mwezi wa 8 tarehe 14 ndo tunaanza, ndo mwakilishi pekee wa Tanzania. Thamani yetu ni tofauti kwenye kila timu. So kurudia kile ambacho nilisema, why M-Bet? Number one, they are the biggest betting company in Tanzania. Number two, wamekidhi mahitaji yetu. Number three, they're 100% committed to Simba. And number four, they have made a direct investment kwenye senior men's team. Leo kama Simba Sports Club tunajivunia kuwa na partners kama M-Bet, tunajivunia kuwa na partners ambao wako 100% committed, sio tu kwenye mpira, kwenye activities ambao ziko nje ya mpira. Simba ikiwa na tuzo, Simba ikiwa na mashindano ambayo yako nje ya FA Cup na ligi na Champions League, M-Bet wako pale. Wanaona kile ambacho Simba inafanya nje ya core business. Na kwa hilo ningependa tumkaribishe mdau wa M-Bet. Swali kubwa ni thamani ya mkataba. Na kwa heshima ningependa mwenye kampuni atoe ufafanuzi, atoe mchanganyo ili ujue kwamba today it's a historical day. Tumevutana sana na M-Bet tangu mwezi wa 3, na kwenye negotiations mwenyekiti na mimi tuko wakali wakali kidogo, ndo style yetu, ndo maana tumevutana mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 mwishoni. But mpaka tulipofika hapa, unajua we have chosen the right partner, na ni kampuni ambayo Simba itaendelea kuwa nao. 100% committed to Simba. Tunawashukuru M-Bet, tunajivunia kuwa na M-Bet, na utaona mambo makubwa. Tusiangalie tu sponsorship, kule mbele utaona program mbalimbali pamoja na M-Bet. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Najua tukimaliza baadaye tutakuwa na maswali, maoni.